Habari za utokako?
Nzuri kiasi.
Niambie shida yako.
Shida yangu ni ahadi yako kwangu kunisaidia kupata kazi.
Kijana, umekuwa king'ang'anizi na maneno yako makali ya kunilazimisha mimi kufanya kitu unachokitaka wewe. Kwa nini?
Kuna kitu naangalia mara moja na kuachia.
Wewe mwalimu unapenda sana kunifatafata, mimi sitaki kufatana fatana na wewe.
Simu iko wapi?
Mbona ulizi hicho ulichoshika ni nini?
Nguo za nyumbani hizi unavalia wapi? Pesa zote hizi.
Mwalimu, sina cha kukujibu. Maswali yako ni kama unamuuliza mbwa na si binadamu.
Nipatie funguo ofisini kwa Chambuli.
Shikamoo.
Umesikia? Nipatie funguo ya ofisini kwa Chambuli.
Sina.
Ukitaka huruma yangu, nipe funguo.
Mpaka bosi wangu anipe ruhusa.
Leta funguo.
Niachie sasa nikupe funguo.
Leta funguo. Nitakuvunja mkono wako. Leta funguo. Jinga.
Hali ya bosi imebadilika, ni mbaya.
Na yule bosi alokuja kutaka funguo leo amekuja, amenichapa vibao, ameninyang'anya funguo. Ameingia ofisini kwa bosi, alipotoka funguo akaondoka nayo. Nilipo mshahara wangu.
Nani atakulipa?
Ukiniona hivyo uzuri wako wote unakuwa hauonekani. Kwani tatizo lako kubwa ni lipi?
Matatizo makubwa yako mawili. Jambo la kwanza bwana wako, jambo la pili unitendei haki. Naona unipendi.
Nakupenda nambari 1. Kipi unataka?
Naona umeshindwa kunitunza. Kama huna pesa niambie, nifanye mambo yangu Bimkola.
Mimi sishindwi. Sishindwi na wewe. Nina mashamba ya urithi, nina nyumba mbili za urithi. Sishindwi, nakupenda vizuri sana.
Hapo janja sina. Mimi nishazoea starehe, kutembea na 100,000, 200,000 mfukoni. Agizia basi vinywaji. Lakini leo nataka kununua t-shirt mbili.
Ondoa shaka, ondoa nyonde nyonde bibi wangu. Mimi ndio Bimkola. Nina pesa za kukulisha wewe nikikufungia ndani mwaka mzima.
Sijui Bimkola, enzi za usichana wako mtaani ilikuwaje? Si ilikuwa pata shika nguo kuchanika?
Hey. Hey. Palikuwa hapa nachimbika. Mwanaume ovyo ovyo hanikaribii. Navaa vimini, nguo za kubana, viatu virefu. Hizi fashion unazoziona wewe sasa hivi tumeshazivaa sisi siku nyingi, mwaka 50 kweusi.
Hupokei simu? Iliibiwa nini? Njoo haraka niletee 50,000. Nipo hapa TIM Grocery. Njoo haraka, umeanza kuniibia eh?
Ruth!
Abe. Shikamoo bosi.
Marhaba, hebu nipe funguo. Awacha tu nikafungua mwenyewe.
Hapana bosi, acha nikakufungulia. Leo bosi, nakuona una furaha sana. Umefanya moyo wangu uwe na amani.
Usijali Ruth.
Karibu.
Asante.
Vya hapa nyumbani au kuna mahali unapeleka?
Ndio vimefika tena.
Umevitoa wapi? Umenunua?
Ni vitabu na nyaraka vya ofisini.
Kaka, mbona unashindwa kujiheshimu? Unachungulia chungulia tu kama mwizi. Hebu funga mlango.
Sawa dada, nisamehe, lakini shida yangu ni kumwona bosi Bwana Mabele.
Utaratibu unakaa hapo kwenye benchi unasubiri kusikilizwa. Wala sio mara ya kwanza kufika hapa. Utaratibu unaujua. Sasa unachokuja unachungulia chungulia kama mwizi ili iweje?
Dada, nimekuelewa, nataka nikamuone.
Subiri hapo. Lakini una hadi naye?
Ndio.
Nasubiri kusikia neno amekufa. Hamu yangu kusikia hivyo. Hivyo wahi hata kabla ya muda ili unijulishe mapema. Yes, vizuri. Nitakupigia tena.
Kuna kijana anataka onane na wewe.
Ni nani huyo? Na anatoka shule gani?
Sijamuuliza, lakini ameshawahi kuja ukaongea naye. Mrefu kidogo, mweusi.
Sijamkumbuka bado.
Lakini ukimwona utamkumbuka.
Okay. Mruhusu aingie.
Nani anakaribia kufa?
Nakwambia ingia haraka.
Karibu chakula.
Vipi?
Huko bosi wako kafa?
Mimi tena siendi.
Nini, sijakuelewa vizuri.
Kwani umesemaje?
Nitaita watu wakutie kamba kabla hujanivunjia vyombo. Umechanganyikiwa? Baba, hauko sawa. Chunga sana, nitakupeleka wodi ya vichaa.
Mwanamke, mbona umekuwa katili kiasi hiki? Hivi hujui mimi niko kwenye matatizo makubwa kiasi gani? Nahitaji faraja yako.
Matatizo gani nayoyajua mimi? Au ya kujitakia ndo unasema matatizo? Chambuli wako ana ndugu zake, waachie wenyewe. Na kama ni lawama, acha kazi, utapata kwingine. Nakwambia kama mkeo. Ah, chakula kile pale.
Shikamoo bosi.
Marahaba. Habari za utokako?
Nzuri kiasi.
Niambie shida yako.
Shida yangu ni ahadi yako kwangu kunisaidia kupata kazi.
Kijana, umekuwa king'ang'anizi na maneno yako makali ya kunilazimisha mimi kufanya kitu unachokitaka wewe. Kwa nini?
Kwa kuwa ni binadamu na una mapungufu kama mimi, basi na imani leo utanisaidia na utakuwa umejiwekea akiba kwangu.
Wewe bado kijana, una nguvu. Haina sababu ya kupoteza nguvu zako kwa kufanya kazi ofisini tu. Rudi shamba, huko ndiko kwenye kazi.
Ukinipatia mtaji narudi sasa hivi.
Kiasi gani?
Milioni 50.
La salala. Pesa zote hizo wakati kama huu utazipata wapi? Utakusaidiwa wewe.
Hiyo ndio itanitosha kwa vile ninavyotaka mimi kulima.
Una hakika unaweza kupata kiasi hicho cha pesa?
Na imani.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni director wa filamu na pia mpiga picha.
Sasa kwa nini utakuacha kazi hiyo?
Hapa kwetu hailipi. Wezi wa kazi ni wengi na pia mfumo wa soko si mzuri.
Okay. Andika namba yako ya simu hapo. Elimu yako ikoje?
Nimesoma Marketing and Sales Bachelor Degree.
Ulifaulu vizuri?
Vizuri sana.
Sasa kwa nini umeshindwa kutafuta masoko mapya kwa kazi zako za filamu unazozifanya sasa ili zikulipe? Unatafuta kuajiriwa?
Uniamkie. Wewe na mpira, mpira na wewe.
Si tumeamkiana asubuhi au kutwa mara tatu?
Kaa hapo chini nikueleze yaliyojiri kwa waheshimiwa.
Unaiona hii? Taratibu za uhamisho zimeenda vizuri, lakini kila nilikopitia nimesisitizwa nidhamu, na hasa mkuu wako wa shule Mr. Willy kaniambia badilika huko uendako.
Sasa nibadilike nini? Au niache kusoma kabisa? Kwanza sipendi kusoma.
Ehe, nipe madili mwanangu nipige hela.
Nina kazi mpya sasa. Nafanya filamu na act.
Ah, unataka kuniambia sasa hivi imekuwa kazi ya kudumu? Maana nasikia makelele yenu kila kukicha huko.
Najaribu fani, ikishindwa kuniajiri nitarudia kazi yangu ya wizi.
Inakubidi urudi nyumbani uje kesho asubuhi. Hiyo ni kwa sababu ya sisi tuangalie zaidi maendeleo ya mgonjwa.
Kwa hilo ndio nabadilishiwa shift?
Ni kutokana na hali ya Changuli kubadilika ghafla akiwa chini ya uangalizi wako.
Ehe, director, nimekuona. Nipe pesa yangu sasa hivi.
Acha kupiga kelele bwana. Uwe mstaarabu. Kumbuka makubaliano yetu.
Makubaliano yapi?